Ametuamrisha tutoe nguo. At-tajrid ni kutoa nguo, kuvua nguo. Amarana Allahu bitajridi au bitajarrudi min athiyabi, Allah ametuamrisha tuvue nguo. Idh kaifa yatufu fi thiyabin asaina fihi Allah, tukitufu na nguo tumemwasi Allah. Hii ina recall kule, nimekuteremshieni nguo, mkivaa nguo munasitiri utupu wenu na pia mnapendeza, risha ni pambo kwenu. Sasa makafiri Allah amewasifia wale Makureshi ambao ndo wanapingana na mtume. Huyo mtume akatumwa na Allah, yeye kaja kuwakataza maovu. Wale yale maovu yao wanasema ni ibada, ndivyo walivyorithi kwa wazee wao, na kama wamerithi kwa wazee wao, Allah kawaamrisha. Wakienda kinyume na walivyokwenda wazee wao, watakuwa wanamwasi Allah. Sasa Allah kasifu ibada ya washirikina pale Al-Kaaba, wanasema wanatufu uchi, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya. Sala yao washirikina pale kwenye Al-Kaaba haikuwa sala ila ni kutembea utupu na kupiga miunzi na vikorombwe, ndio ibada walokuwa wanaifanya. Wakikatazwa sasa, mnafanyaje ibada katika hali hii? Hamna nguo, nusu uchi. Wanasema wazee wetu ndo walikuwa wanafanya hivi, mababu na mababu wamefanya hivi, na wazazi wetu, baba zetu sisi wamefanya hivi. Unakuja kutukataza wewe leo, hata baba yako babu yako wanafanya hivi hivi tunavyofanya. Kwa hiyo hichi cha wazee wetu ndo ibada, na Allah bila shaka hichi ndo alichokibariki. Hivi ndivyo alivyotuamrisha. Kwa hiyo tuvue nguo, tupunguze nguo, tukifanya unavyotaka wewe, tukivaa nguo itakuwa tumemwasi Allah hapa. Wa hadha iftiraun ala dhil jalali, na kauli zao hizi zilikuwa ni uzushi, wanamzulia Allah. Allah hajaamrisha watu wafanye hivyo. Kiko chanzo kilichoamrisha hayo ndio huyo shaitani sasa, lakini hayo hayatoki kwa Allah. Qala al-Baidawi, kuna mwanachuoni mmoja Baidawi kwenye aya hii katafsiri hivi: ihtaju bi amraini, washirikina wa Maka wamejenga hoja kwa mambo mawili. Wamejenga hoja kutetea misimamo yao kwa mambo mawili. La kwanza, taklidi al-abai, ni kuwaiga, kuwafuata wazazi wao, wanaendesha mambo kama walivyoendesha wazee. Na la pili, waliftiraa ala Allahi subhana, la pili walikuwa wamemzulia Allah uongo. Kufata wazee ni kusema wajadna alaihi au alaiha abaana, haya tunayoyafanya tumewakuta nayo wazee wetu. Kwa hiyo mtu kufata wazee wake wajibu, sio kosa. Hoja ya pili wanasema wallahu amarana biha. Kwa hiyo hapa wamemzulia Allah mwenyewe uongo, wanamtaja Allah kukazia msimamo wao, waonekane hawajakosea. Kama wewe umekuja na msimamo mpya, sisi tangu huko nyuma Allah katuamrisha tofauti na wewe. Haya tunaofanya sisi ndo Allah aliyoyataka. Kwa hiyo wamemzulia Allah uongo kukazia hoja zao. Fa'arada anil awwal lidhuhuri fasadihi, hili la mwanzo Allah kaliachia, hakulitaja, hakulisemea kwa sababu ufisadi wake uko wazi, kila mtu anajua yaliyokuwa yanafanywa na wazee wao. Hata mtu asiye na akili na asiye na elimu anajua hayako sawa. Kwa hiyo hilo Allah ala hakulizungumzia sana. Waradda thani, lakini ameliradi hili la pili la kuzuliwa yeye uongo. Tumewakuta wazee wetu, kweli wazee wao waliwakuta vile, lakini kinachokataliwa wazee wao hawakuwa sawa, na kila mtu mwenye akili anajua hapa wazee wenu hawakuwa sawa, wamechemsha. Lakini la pili kusema wallahu amarana biha, Allah hapo akaradi akawajibu biqaulihi, kwa kauli yake akisema qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie Allah haamrishi machafu. Mnasema Allah kakuamrisheni haya machafu. Allah haamrishi machafu. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, Allahu munazzahun anin naqsi, Allah ametakasika, kaepukana mbali na tabia ya upungufu. Allah kakamilika, ni mkamilifu wa sifa. La yaamuru ibadahu biqabaihil af'ali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya matendo mabaya, maovu maovu. Wa masawi alkhisali, Allah hawaamrishi waja wake kufanya mambo maovu. Kwa hiyo hapendi na haamrishi machafu kama mnavyodai. Wallahu amarana biha, hicho si kweli, Allah hajaamrisha. Waambie Allah hajaamrisha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, nyie mnajisemea tu maneno alafu mnamtupia Allah bila ya elimu. Ataquluna ala Allahi, munasema maneno kuhusu Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo, hamyajui. Kakuamrisheni wapi mfanye machafu? Allah haamrishi machafu. Alistifhamu lilinkari, suala hili alilouliza Allah mwisho wa aya, maana yake ni inkari, anakataa. Wataubikhi, halafu ni kuwaumbua wenye idea kama hizo, hawako sawa, hawakupatia. Maana yake anawaambia atakdhibuna ala Allahi, hivi nyinyi watu na akili zenu munamsemea Allah uongo, munamzulia Allah uongo. Watunsibuna ilaihi alqabiha, machafu yenu na maovu yenu munayanasibisha na yeye, mnasema kawaamrisha. Hiyo sio kitu sawa, hamjafanya sawa. Duna ilmin wa nadharin sahihi, munasukuma tu maneno kuhusu Allah pasi na elimu wala mtazamo sahihi, hamjapatia, mnakosea. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, kama mnataka aliyoyaamrisha Mola wangu nisikilizeni nikwambieni. Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Mola wangu anaamrisha uadilifu. Mbona nyinyi hamfanyi uadilifu kwenye maamuzi yenu? Mnadhulumu, mnakosea. Yani amara rabbi biladli walistiqama, Mola wangu ameamrisha kwa viumbe wake uadilifu na mambo yanyooke yawe sawasawa. Efficiency inahitajika, mufanye mambo yenu kwa ufanisi. Hichi ndo Allah alivyoamrisha. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. La pili, Mola wangu ameamrisha vipindi vya swala musali, elekezeni dhamiri zenu, nyoyo zenu kila wakati wa sala, muwe na mahusiano hai baina yenu na muumba wenu. Hichi ndo Allah alichoamrisha, sio mumtenge mbali, mumkatae, mukanushe kila kitu. Aliyoamrisha Mola wangu ndo hayo. Tawajjahu bikulliyatikum ilayhi, munatakiwa nyote mujielekeze kwake Allah kwa ujumla. Inda kulli sujudin, kila wakati wa sala, kila wakati wa sala munatakiwa musimame kwa ajili yake, mbele yake Mola wenu. Hili ndo aliloamrisha, sio mambo yenu ya ovyo mseme Allah katuamrisha. Waduuhu, jengine aliloamrisha Allah hili, waduuhu mukhlisina lahu din, vile mkifanya ibada zenu mumwabudu yeye Allah peke yake, tena kwa ikhlasi. Mambo yenu ya kimaisha muyafanye kwa ikhlasi, kwa ajili ya kutaka radhi yake. Haya ndo walioamrisha. Yani waabuduhu, munatakiwa mumwabudu Allah, musiabudu sanamu. Mukhlisina lahu libadati wa taa, na hivi mkifanya ibada zenu muzifanye kwa ikhlasi na kwa kuonyesha utiifu, yale maagizo yaliyotoka kwake muyatii. Haya ndo aliyoamrisha. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, maana yake aya hii, amarakum, Mola wenu amekuamrisheni, bilistiqamati fi ibadatihi, muwe na msimamo katika ibada zake, mumuabudu yeye peke yake bila ya kumshirikisha. Wahia, Na hili suala la kumwabudu Allah peke yake, kwamba wanadamu wamwabudu muumba wao peke yake, mutabi'atul lilmursalina, mulifanye kwa kufuata maagizo ya mitume. Allah kawateua miongoni mwenu binadamu wenzenu, kawapa kazi hii ya kufikisha risala yake. Mkitaka kumridhisha Allah, mufate maagizo ya hawa mitume aliyowatuma. Almuayyadina bilmu'jizati, hawa mitume wamepewa msaada kwa kupewa miujiza. Miujiza humsaidia mtu kumfahamisha kwamba anachokisema na anachokifanya huyu hakitokani na uwezo wa binadamu. Bila shaka hichi kinatokana na uwezo wa muumba kweli. Miujiza ndo kazi yake. Kwa hiyo mitume hupewa msaada wa miujiza. Wa bil ikhlasi lillahi fil ibadati, mmetakiwa mufanye ikhlasi kwa ajili ya Allah kwenye masala ya ibada. Fa inna Allaha ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, la yatakabalu al-amal, haikubali amali anayoifanya mtu, hata yajmaa hadhaini arruknaini, mpaka mfanyaji wa hiyo amali awe kakusanya nguzo hizi mbili, afanye jambo lake kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah bila ya kumshirikisha na chochote. An yakuna sawaban, jambo la kwanza unapofanya ibada, an yakuna sawaba, hiyo ibada iwe ni ibada kweli imesibu kweli, Allah kaamrisha, sio ubuni weye useme nitamfanyia Mola wangu jambo ye mwenyewe atapenda. Ufanye jambo ili liwe ibada, an yakuna sawaba, liwe limesibu, na ili liwe limesibu litoke kwa yule aliyetumwa na Allah. Mola wenu kakuagizeni mfanye hivi. Moja hiyo. Muwafiqan lisharia, liwe linawafikiana na sharia. Mtume hupewa kitabu cha mwongozo, ndani yake kina sharia, kwa hiyo hilo jambo liwe limo kwenye mwongozo. Wa an yakuna, na anapofanya mtu jambo sawab lililokubaliana na sharia, jambo la pili linalohitajika awe mwenye kufanya jambo hilo khalisan minashirki, kalitakasa, halihusiani na aina yoyote ya shirki, ni kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya fulani na ilani. Hapo utakuwa umepatia na umefanya jambo lenye manufaa. Kama badaakum taudun, aya imemalizia kusema kama badaakum taudun, kama Allah alivyokuumbeni hamkuwepo, leo ndo kakufanyeni mpo juu ya ardhi. Hapa juu ya ardhi napo mtaondoka, kwake aliyewaleta hapa mtarudi. Kama badaakum, kama alivyokuumbeni mara ya kwanza akakuleteni hapa, na mkiondoka hapa taudun, kwake aliyewaleta mnarudi. Hapa ni mahala pa muda tu kwa lengo maalum. Ukimaliza muda wa kukaa hapa unaondoka. Kuondoka yako hapa utarudi kwa aliyekuleta hapa. Ndio walivyokuwa wanafahamishwa. Japokuwa mushrikuna walikuwa wanakataa habari ya maisha baada ya kufa, lakini Mtume alikuwa anawaambia innakum satamutuna kama tanamun, nyinyi mnaona mko hai, mnajeuri sasa hivi kwa sababu mko hai, mna pesa, mna nguvu, mna madaraka, lakini hakikisheni hivi, innakum satamutuna kama tanamun, nyote mtakufa kama vile mnavyoona jioni ikifika mnalala, usiku mnalala, na mauti ni lazima, itakuja siku mtakufa. Na kufa sio mwisho mkasema ndio yamemalizika mambo. Wasatubathuna kama tastaiqidhun, mutafufuliwa kama vile mnavyoamka asubuhi, mnatoka usingizini mnaamka tena. Kwa hiyo baada ya kufa mtafufuliwa tena, mrudi katika uhai. Wasaturaduna ila rabbikum yaumaddin, na siku ya malipo mtarejeshwa kwa Mola wenu, huyo aliyekuvumbueni wakati mlikuwa hampo akakuleteni hapa, sasa hivi ndo mpo hapa, anakuondoeni alafu atakurejesheni na kwake mtarudi kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo alikuwa anawakumbusha, anawahamasisha wajielewe, lakini wenye akili walifahamu na waliokuwa hawana akili mpaka wakafa na ukafiri wao. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni mara ya kwanza atakurejesheni Mola wenu. Yani kama badaakum minal ardi, Kama alivyoanzisha maumbo yenu kutokana na ardhi, tauduna ilaiha, mtakufa na mrudie tena huko huko kwenye ardhi. Atakuja kukutoeni tena akitaka mara nyingine. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja aya tulizosoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaykum libasa, tumekuteremshieni nguo. Tumeteremsha maagizo ya kwamba tumekupeni facilities hapo, mtengeneze nguo, mavazi, mjistiri. Kazi ya nguo, yuwari sawatikum, warisha, inasitiri tupu zenu, pia ni pambo. Vaeni mupendeze. Tumekuteremshieni nguo za kustiri tupu zenu na ni pambo, vaeni mpendeze. Halafu nguo ya pili, walibasu taqwa, na nguo ya uchamungu, dhalika khair, hiyo ni bora zaidi. Na hii ni bora, lakini bora zaidi ni hiyo nguo ya uchamungu. Ule utu wako ukae mahala pake, halafu ndo ufanye haya mapambo mengine ya kuonekana. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika ishara za Allah kwa waja wake. La'allahum yadhakkarun, huenda wakawa na akili wakayazingatia mambo haya katika akili zao. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu, msikubali kufitiniwa na shaitani. Shaitani asiwafitini. Kama akhraja abawaikum, kama alivyowatoa wazazi wenu, minal janna, kwenye shamba, kwenye janna, peponi. Yanziu anhuma, shaitani aliwaondolea wazazi wenu libasahuma, nguo zao, kawavua nguo akawaacha utupu. Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonanishe tupu zao. Kasababisha watokwe na nguo ili waonane wakiwa vibaya. Innahu yarakum, hakika shaitani anakuoneni, huwa wa kabiluhu, yeye na majeshi yake, yeye na supporters wake, wale wanaomkubali, yeye na wafuasi wake wanaomkubali wanakuoneni, min haithu la taraunahum, kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Wako katika mirsad, wao wanakuoneni, nyinyi hamuwaoni, lakini taathira ya mambo yao nyinyi mtaiona tu kwenye implementation huku, kwenye utendaji huku mtaiona taathira ya shaitani. Inna ja'alna shayatina, sisi tumewajalia mashaitani auliyaa lilladhina la yu'minun, wanakuwa ni vipenzi vya wale wasiomwamini Allah, watiifu kwa wale wasiomwamini Allah. Wasiomwamini Allah wanakuwa ni watiifu kwa shaitani, hawataki kumtii Allah kwa sababu Allah ndo hawamwamini. Wa idha faalu fahishatan, na hawa wasiomwamini Allah wanapofanya machafu, ukiwaonya, ukawa nasihi, ukawa waidhi, qalu, wanasema wajadna alaiha abaana, wewe haya tunayofanya unayaona makosa, lakini hata wazazi wetu walikuwa wanafanya hivi, tumeyakuta kwa wazazi wetu haya, sisi tunafata nyayo za wazazi wetu. Na isitoshe si kuwafata wazazi tu, wallahu amarana biha, Allah mwenyewe katuamrisha hivi. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanamtii Allah na sisi tunamtii Allah kama walivyomtii wazee wetu. Wanajenga hoja hivyo za kibubusa. Qul, waambie, inna Allaha la ya'muru bil fahshai, Allah haamrishi machafu. Inna Allaha, hakika ya Allah, la ya'muru bil fahshai, Allah haamrishi machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, munamzulia Allah mambo msiyoyajua, munamsemea uongo.
Qul, sema ewe Mtume, amara rabbi bilqisti, Mola wangu ameamrisha uadilifu. Kama mnataka kumtii Allah, kama mnajua kuna mambo Allah kaamrisha, basi aliyoamrisha ndo haya. Msiseme hayo yenu ndo kakuamrisheni Allah, si kweli. Qul, waambie, amara rabbi bilqisti, Mola wangu ameamrisha uadilifu. Kwa hiyo kwenye miamala yenu hii fanyeni uadilifu, mambo yenu ya kijamii ya kawaida fanyeni uadilifu, hapo mtakuwa mmemtii Allah, hilo kaamrisha Allah. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, jengine aliloamrisha Allah, sala. Kila wakati wa sala elekezeni dhamira zenu huko, kila wakati wa sala mwende mkasali kwa ajili ya Allah. Hili ndo aliloamrisha. Waduuhu mukhlisina lahu dina, na jengine aliloamrisha Allah, muabuduni kwa ikhlasi. Mwenendo wenu wa maisha muufanye kwenye taratibu ambazo Allah kaamrisha, mufanye kwa ikhlasi ibada zenu. Kama badaakum taudun, leo mpo duniani kwa sababu Allah ndiye aliyekuumbeni akakuleteni hapa. Sasa kama alivyokuleteni hapa, mkiondoka hapa kwake mnarudi. Kama badaakum taudun, kama alivyokuanzisheni mara ya kwanza, mutarudi kwake, mnarudi. Tunaishia kwenye aya 29 hapo. Aya ya 30 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo inshallah.
Ndio wasinyane.
Inshallah. Si bora tuimalize na hii kabisa ya 30.
Tuimalize inshallah.
Imekaa vibaya, imekaa peke yake yani. Tuimalize kabisa. Fariqan hada, hiyo tauduna, mtarudi kwake. Mkirudi kinatokea hichi. Fariqan hada, siku tukirudi kwa Allah, kuna kundi miongoni mwetu litakuwa limepatia, limeongoka. Wa fariqan haqa alaihimud dalala, na kundi jingine litakuwa limethibitishwa katika upotovu. Kuna watu kati yetu tukirudi kwa Muumba watakuwa wamepatia, vile walivyoishi wameishi sawa, wamefata utaratibu. Kwa hiyo walipata hidaya, wanahesabika na wanatambulika kuwa wameongoka. Wa fariqan, lakini kuna kundi jingine miongoni mwetu, haqa alaihimud dalala, itakuwa hukumu ya upotofu imethibiti kwao. Hawa walipelekewa hidaya, wameikataa, wakaishi walivyotaka wenyewe, kwa hiyo wanastahiki adhabu. Kwa hiyo kuna watakaorudi vizuri na kuna watakaorudi vibaya. Innahum, hawa wanaorudi vibaya hawa watakaothibitishwa katika upotovu, innahum ittakhadhu shayatina awliyaa, hapa duniani waliwafanya wale mashetani ndo viongozi wao, ndo vipenzi vyao. Min duni llahi, badala ya Allah. Lililotoka kwa Allah hawakulipenda, lakini lililotoka kwa shetani walilitumikia. Narudia tena, fariqan hada, siku mkirudi kwa Mola wenu, kuna kundi litakuwa la watu walioongoka, wamepatia. Allahumma ja'alna minhum. Wa fariqan, na kuna kundi jengine, haqa alaihim dalalatu, itathibiti kwao hukumu ya upotovu, kuwa wamepotea. Kile walichopelekewa walikikataa, wakaishi kwa utaratibu usiokuwa wasawa. Allah asitujalie kuwa katika waliopotea. Hawa waliopotea, innahum ittakhadhu shayatina awliyaa, waliwafanya mashetani ndo viongozi wao, waliwafuata.